Pamoja na kuwa tunaunga mkono jitihada za serikali, lakini sera ya taifa ya michezo wa Zanzibar inaelekeza kwa kila mmoja kutoa mchango wake katika michezo. Nasi kwa upande wetu Glorious Polytechnic College tumeona tuwashajihishe wana michezo vijana ili watambue kuwa kucheza mpira na elimu ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sambamba. Seif Bausi Nasro, mjumbe wa bodi wa wakurugenzi chuo cha Glorious, ametoa nasaha hizo mara baada ya kukabidhi mipira kwa timu za vijana za wilaya mjini Unguja zilizofanikiwa kucheza hatua ya 12 bora.
Moja kubwa ikiwa ni kutekeleza sera ya taifa ya michezo ya kuendeleza vijana, lakini pia tumefanya makubaliano ya kudumisha uhusiano baina yetu na kamati ya soka la vijana la wilaya mjini ili kuwa pamoja na vijana na kuwashajihisha katika kujiendeleza katika swala la michezo kama hasa wa football, lakini vile vile wasijisahau viongozi na wachezaji wenyewe kwa upande wa pili swala la kujiendeleza kielimu.
Bausi ambaye mbali na ujumbe wa Glorious ni kocha wa soka wa matawi ya juu hapa Zanzibar na mchezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali, akiongoza ujumbe wa Glorious ametumia nafasi hiyo kuwaomba wazazi na walimu wa vijana hao kujiunga na chuo cha Glorious kwa ajili ya mustakabali wa maisha ya vijana baada ya kumaliza nguvu za kucheza mpira.
Mpira una muda wake maalum, ukimalizika basi huwezi tena kucheza mpira, lakini ukiwa na elimu yako basi utaweza kuendelea au kujiendeleza katika maisha yako. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwashajiisha wachezaji, lakini na viongozi ambao ndio walezi wa hawa vijana, wazazi wa vijana hawa kuja Glorious Polytechnic kupata ushauri wa kiacademical, wa kielimu ili kuwasaidia vijana hawa katika maisha yao.
Ali Said Slim ni makamu mwenyekiti wa Central League, amesema kwao ni faraja na wanatoa pongezi kwa chuo hicho kwa msaada wao huo.
Ni faraja kubwa sana kwetu sisi, lakini kwa upande wa uzima, kwa upande wa vijana. Kwa hiyo tunashukuru sana na wamefanya jambo kubwa. Ni sera ambayo ya kitaifa, ni sera ya nchi kwa mtu ambaye mwenye uwezo kuweza kusaidia ili soka la vijana. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Baadhi ya viongozi wa vilabu nao wametoa shukrani zao juu ya kitendo kilichofanywa na uongozi wa Glorious Polytechnic College.
Kwanza niwashukuru sana Polytechnic. Polytechnic wameliona hili na mara nyingi sana tunajaribu kuwaita wadau, wadhamini waje watusaidie katika mpira wa vijana, lakini tunawashukuru tena na tena.
Shukrani zetu kwa hawa Glorious kuja kutukabidhi zawadi za mipira, kwa sababu tangu kwanza katika mashindano sijawahi kuona kitu kama hichi. Yani imekuwa kama ni faraja kwetu sisi kuona kitu kama hichi hapa ambacho ni kikubwa kwetu sisi, japokuwa watu wengine wanachukulia kama ni kitu kidogo, lakini kwa upande wetu sisi wengine tunaona kama ni kizawadi kubwa ambayo tuliopatiwa kwa siku ya leo.
Hafla hiyo fupi imefanyika katika uwanja wa Mao Zedong majira ya usiku, ambapo vilabu 36 vya Juvenile, Junior na Central League vilikabidhiwa mipira, tukio ambalo lilitanguliwa na mechi ya ligi kati ya timu ya Mapembeani ya Mwembe Tanga na New Africa Magogoni, ambapo Mapembeani wakishinda mchezo huo kwa goli 3-1.